Kuna kitu ambacho kitatokea, mtu wa Mungu, katika hili anga ambacho hatukijui, lakini Yesu anasema kuna kitu kitatokea, watu wote watakiona iko kitu, itakuwa ni mojawapo ya dalili kwamba mimi niko njiani kurudi. Lakini pia anasema kuna vitu vya kutisha vitatokea mbinguni. Anasema mambo ya kutisha, mambo ya kutisha yataibuka hizi nyakati za mwisho. Kuna vitu vya kutisha vitaanza kujitokeza, kuna viumbe vya kutisha vitaanza kujitokeza. Hii nakwambia ishike kauli. Kuna viumbe vya kutisha vitaanza kujitokeza ambao ni mapepo na majini na malaika walioasi, watajiingiza duniani, watasema sisi labda ni aliens hivi. Unasha kusikia aliens, usha kuona kwenye katuni, kwenye movie, kwenye nini, tutaanza kuwaona kwa kiwango kikubwa. Mimi naamini hiyo ndio utimilifu wa unabii. Vitu vya kutisha, watasema sisi labda ni viumbe fulani tumetokea angani, sisi tumekuja kutembelea duniani, sisi ni hivi, sisi tunawapenda wanadamu. Vitu vya kutisha, lakini watakuja na udanganyifu, watakuja na udanganyifu fulani. Shetani anapika huo mpango. Yesu ashatabiri kwamba angalieni mambo haya yakianza kutokea, hivyo viumbe mkianza kuviona kwa wingi, mkianza kusikia habari zao kwa wingi, mjue mimi niko njiani. Na mimi nakuambia hayo mambo yataanza kutokea muda si mrefu, na nitakurejeshea kwenye hii video, nitakuambia unakumbuka nilizungumza kwamba watakuja viumbe fulani duniani, watasema sisi tumetokea sayari fulani, ama sisi ni marafiki tumekuja, tumetokea wapi na wapi, ama sisi ni hivi. Sio wanadamu, ni mashetani na mapepo na majini na roho chafu na malaika walioasi, wamejivika mwili waingie kwa wanadamu ili walete udanganyifu zaidi, wanadamu waamini udanganyifu wao. Vitu vya kutisha, watachanganya mambo hapo kwenye ma AI na manini, vitatokea vitu vya kutisha, na kuna vitu ambavyo vitatokea kwenye anga hili, anga hili litabadilika, kuna vitu vitatokea. Yesu anasema mtakapoyaona hayo mambo yanatokea, fahamuni kwamba niko njiani kurudi.